Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 28 na kichwa cha somo kinasema, Je, imani hubatilisha utii? Fungu ni katika Warumi 3 fungu la 31, nalo limeandikwa, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Upole sio dawa ya kulevya, bali ni kichocheo. Ukitazama Kalvari, nafsi yako haiwezi kukaa na kubweteka pasipo kufanya kazi, bali itaunda imani itendayo kazi, ikiitakasa nafsi kutoka katika ubinafsi wote. Imani katika Kristo inayookoa roho haiko kwa namna inavyowasilishwa na wengi. Amini, amini ndiyo kilio chao. Wewe mwamini tu Yesu na kisha utaokolewa. Hivyo ndivyo tu upasavyo kufanya. Wakati imani ya kweli inamtumainia Kristo kikamilifu kwa ajili ya wokovu, itaongoza kwenye ukubalifu kamili wa sheria ya Mungu. Kuna makosa mawili ambayo watoto wa Mungu, hasa wale ambao ndio wameanza kutumainia neema yake, wanahitaji hasa kujilinda dhidi yake. La kwanza ni lile la kutegemea matendo yao wenyewe, wakiamini kila jambo wanalolifanya kujileta kwao wenyewe katika upatanifu na Mungu. Yeye anayejaribu kuwa mtakatifu kwa matendo yake mwenyewe katika kuitunza sheria, anajaribu kufanya kisichowezekana. Ni neema ya Kristo pekee kwa njia ya imani ambayo inaweza kutufanya kuwa watakatifu. Kosa lililo kinyume na la hatari ni kwamba imani katika Kristo huwaweka watu huru dhidi ya ushikaji wa sheria ya Mungu, kwamba kwa kuwa na imani pekee tunakuwa washirika wa neema ya Kristo. Matendo yetu hayana uhusiano wowote na ukombozi wetu. Lakini zingatia hapa kwamba utii sio ukubali wa nje tu, bali ni huduma ya upendo. Sheria ya Mungu ni udhihirisho wa tabia yake, ni kielelezo halisi cha kanuni kuu ya upendo, na hivyo basi ndiyo msingi wa serikali yake mbinguni na duniani. Badala ya kumweka huru mwanadamu dhidi ya utii, ni imani na imani pekee ambayo inatufanya kuwa washirika wa neema ya Kristo, inayotuwezesha kuonesha utii. Kama ambavyo Yesu alivyokuwa katika asili ya mwanadamu, ndivyo Mungu anavyotaka wafuasi wake wawe. Kwa uweza wake tunapaswa kuishi maisha ya usafi na uadilifu ambayo Mwokozi aliyaishi.